Now, she hasn't conceived in the 8 years she's been married, and that, according to her husband, is a grave crime, which is why the man decided to turn into her prosecutor and judge, chopping her hands off and slashing her on the face. Najma Ismail spoke to the victim, and here is her report.
Evidence of what happened to Jacqueline Mwende on that fateful night is still very fresh on the walls and floor of her house. We can also see blood on some of her household items. The 27-year-old was probably preparing dinner when she was brutally attacked. The surrounding of her deserted marital home in Ilinge, Machakos County is still filled with traces of police presence. Her neighbors now hold the keys to her home. Jacqueline went to her parents' home in Kadama village after being discharged from hospital.
Tukifika hapa tunakuta watu kama mzee wa kijiji. Sasa tukiingia hapa nakuta huyu Jackie anaanguka, anakatwa mikono. Na sasa mimi nikaona namna hiyo, na mimi nikakimbia kuja kusimama huko kwa barabara.
We find her seated calmly outside, surrounded by her loved ones. Memories of what really happened are still vivid for Jacqueline.
Kufika Monday ndio alikuja akaniulizia ni kwa nini Jackie hutaki kunifungulia. Nikaamka mimi nikamfungulia. Kitambo nimfungulie alinikata mkono. Tulikuwa saa 2:30. Akaniuliza ni kwa nini Jackie unanikata? Nikamuuliza ni kwa nini Ngila umeamua kuniua leo? Akaniambia hiyo ndio siku yako ya mwisho, hautaongea tena. Tulipofika hapo nilifika Nuru mpaka polisi wakakuja wakaniweka kwa gari alafu wakanipeleka huko Macha.
She now feels indebted to her neighbors who came to her rescue on that fateful day.
Maisha ya ndoa kitambo ya miaka 3 ndio kuliingia matatizo. Sasa nikimuuliza kwa nini hapo kitambo tulikuwa tunakaa chini tunajadiliana, leo tutafanya hivi na hivi na hivi, na wewe ukitoka kazi utafanya hivi na hivi. Hiyo alianza kuchelewa, anakuja mpaka saa 6 na hataki tuongee. Sasa ningefanyaje?
The couple had been going through some tough times in their marriage, with many anticipating that the lack of a child was the root cause.
Nikamuuliza Ngila, hata kama watu hawakuwa na watoto, si tulienda Nairobi Hospital? Akaambiwa ni yeye ako na shida. Nikamuuliza ni kwa nini hatukukaa chini tukajadiliana tujuane nani ako na shida? Hakuwa akinielezea kitu chochote.
Siku ya kukuumiza hivyo ndio mlikuwa mnaongea?
Hapana, hapana, tuseme miezi 3 iliyopita.
Kwa hivyo
Na nikimwambia ndicho aliandikiwa clinic, hakuwa anaenda.
Kliniki ya nini?
Ya kurudi huko Nairobi Hospital.
The incident has caused a stir in Ilinge, with some of the villagers claiming that Jacqueline could have been attacked by thugs.
Mtu anaweza kuja kunifanyia kama kitendo kama hiyo kama sio mzee wako? Hapana, hakuna. Hata ni mikono haiwezi nikata mikono na iniumize venye imeniumiza. Hakuna. Na vizuri nilimuona hivi, nikamuuliza Ngila, unataka kuniua peke yako? Ya, nilimuuliza na akaniambia sitaongea tena maishani mwangu.
Jacqueline's life will never be the same again. Fending for herself without both her hands will be a tall order for the 27-year-old, but she harbors no grudge.
Mimi nimemsamehe, nimemsamea kabisa, hata sina kitu rohoni mwangu, nimemsamea. Yeah.
Kwani unampenda bado?
Mimi vile kumpenda? Hapana, simpendi mimi, lakini nimemsamea kwa yoyote amenifanyia, nimemsamea.
Her father, however, is still trying to come to terms with the new condition of the daughter.
Hapa ni kwetu. Yeah.
Utarudi kule kwako tena?
Kufanya nini? Siwezi rudi. Siwezi.
Sasa hiyo boma utaachia nani?
Hiyo ikae, ikae. Yeah.
Si boma ni yako ama ni yake?
Boma ni yake na ni yangu. Yeah.
Lakini hautarudi.
Sitarudi. Sitarudi. Hata nipigie makoti hapa siwezi rudi.
Jacqueline's husband has since been arrested and the case is currently ongoing in court. Najma Ismail, KTN News.